Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Jerome Manyahi, ni mkurugenzi wa shirika la Wajesuiti ambayo linajulikana kama Jesuits, na pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge katika Jimbo Katoliki la Moshi. Shirika hili la Majesuiti lilianzishwa mnamo mwaka 1540 na Mtakatifu Inyasi wa Loyola ambaye alikuwa askari wa Hispania aliongoka na kuwa padri. Makao makuu ya shirika yapo Roma na makao makuu ya kanda yapo mjini Nairobi, Kenya. Tayari wakati wa uhai wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Wajesuiti walishatumwa kwenda India, Brazil, Kongo na Ethiopia. Leo kuna takribani kama Wajesuiti 14,000 wanaofanya kazi katika mataifa 112. Tunajihusisha sana na elimu, utafiti na uinjilishaji. Tunafanya pia kazi za kutoa mafungo, kazi za parokia na kazi za kijamii, hasa kazi za wakimbizi. Kauli mbiu ya Wajesuiti ni Ad Maiorem Dei Gloriam, ambayo inamaanisha tunafanya yote kwa utukufu zaidi wa Mungu. Hapa nchini Tanzania, Wajesuiti tunafanya kazi Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna shule ya sekondari ya Loyola, shule ya msingi ya Mtakatifu Aloysius Gonzaga na parokia ya Mabibo. Dodoma tunafanya kazi katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Peter Claver, shule ya msingi ya Mtakatifu Inyasi na parokia ya Kiwanja cha Ndege. Na Mwanza tuna parokia ya Nyakahoja. Ngara pia tuna redio ambayo inaitwa Redio Kwizera, na Arusha tuna nyumba ya malezi. Tunakaribisha vijana ambao wana wito wa kujiunga na shirika letu waweze kuwasiliana nasi. Tunachukua vijana wa kidato cha sita, waliomaliza kidato cha sita daraja la kwanza au la pili, na pia waliomaliza chuo kikuu waliopata GPA zaidi ya 3. Na mawasiliano basi, tupo mjini Moshi, nyumba ya mkurugenzi wa mito ipo Moshi. Tunapatikana kwa namba ya simu 0678 626 005. Na wale wanaotaka kututumia barua ya maombi kwa njia ya posta, anwani yetu ni PO Box 1605 Moshi. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, tunahitaji vijana kwa ajili ya utume katika shirika la Majesuiti. Sana sisi ni watawa. Watawa ni nguvu sana katika kanisa. Sisemi kwamba wengine sio nguvu, lakini pia tunachukua sehemu kubwa sana katika kanisa, katika uinjilishaji na katika utume. Kwa hivyo ndio maana tunawahimiza vijana kujiunga na maisha ya kitawa ambayo kwa kweli unaishi kwa kufunga nadhiri za ufukara, alafu na usafi wa moyo na utii. Ndio nadhiri kwa watawa. Utii ni nadhiri ambayo ndio inatufanya tutumwe. Kwa hivi utii ni nadhiri kubwa sana kwetu, kwa sababu ndio nadhiri inomtuma mtu kwenda kwenye utume. Tukifuata pia nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, alitumwa na pia mitume aliwatuma. Kwa hivi na sisi tunatumwa. Kwa hivi natoa wito huu kwa vijana katika hii wiki tuweze kuingia katika utume. Lolote la kuwafahamisha ni kwamba ulimwengu wa sasa hivi kwa kweli una changamoto nyingi sana. Una changamoto nyingi sana hasa ukiangalia kwa vijana, kutokana na matatizo mbalimbali hasa mitandao, teknolojia na nini. Kwa hivi tunahitaji kuongeza nguvu hasa kwa vijana, kwa malezi ya vijana, kuweza kuwapatia mwelekeo. Na maisha yetu ni njia mojawapo ya kufanya huu utume kwa vijana, kuwapatia mwelekeo wa maisha. Na toa mwito kwa vijana, tusifuate mambo ya kidunia. Tusifuate mambo ya kidunia ambayo hayatupatii mwelekeo zaidi, tufuate zaidi mambo ya kimungu ambayo yanatupatia mwelekeo na furaha na amani. Asante sana.